Yes, Mpenja TV bado tunaendelea kukusanyia ni nini ambayo watu wanazungumza ikiwemo masuala ya usajili, vilabu vikiendelea kufanya sajili mbalimbali kuelekea msimu mpya wa mashindano, lakini pia ni pre-season hivi sasa, vilabu vipo kambini kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu huo. Hapo jana taarifa kubwa ni saini ya kiungo wa zamani wa Simba Sports Club Jonas Gerad Mkude, amekwishatia wino na atakuwa akitumikia klabu ya Young Africans msimu mpya wa mashindano, lakini pia sajili mbalimbali ambazo zimekwisha fanya ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Tumeona Clement Nixon Kibabage tayari ni mwananchi, lakini pia tumeona beki Gift Fred naye ni mwananchi. Lakini pia ni wasaa mzuri sasa kuzungumza na wananchi wenyewe wanasemaje kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Nimemtafuta Makame, mmoja kati ya shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya Young Africans. Yeye atupe maoni yake na hisia zake juu ya hichi ambacho kinaendelea ndani ya klabu yake ya Young Africans. Mimi naitwa mtaalamu JDZ za Ali Shentembo. Niite Jado. Bruno Kalolela yupo nyuma ya kamera hii anakupa picha angavu. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali za mwaka 2023. Wanapatikana Kinondoni, Dar es Salaam pamoja na Sinza madukani. Lakini pia Mwanza na Dodoma unawapata K4S Security, wataalamu wa ulinzi. Wafuate Instagram kama @K4S Security. Wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Uturuki, Dubai na Marekani kuja Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Karibu tuzungumze na Makame, yeye atatuambia mengi ambayo yanahusu klabu yake ya Young Africans, wananchi na mengineo mengi. Nimepata shida kidogo, nikajua ni ule uzi wa mwaka jana, ule wa msimu uliopita huo. Maana
Hapana.
nimeangalia rangi yake nikajua ni ule wa msimu uliopita.
Hii ni jezi mpya kabisa, jezi ya Ikulu. Wewe ukiangalia haionekani kama jezi ya Ikulu, ni Ikulu.
Jezi ya Ikulu.
Ya, hii jezi ya Ikulu imezinduliwa na marais watatu. Ya, rais wa kwanza ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini rais wa pili ni rais wa Malawi, rais wa tatu rais wa Young Africans, taasisi kubwa Afrika.
Kidogo nikuuliza rais wa tatu yupi, kumbe wa klabu.
Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Ya, kwa hiyo ni jezi ya Ikulu.
Wananchi mna sifa, kila mtu anaongea kwamba ni jezi ya Ikulu.
Kiukweli imezinduliwa Ikulu. Kwa hiyo tena Ikulu ya nchi nyingine, sio nchi ya Tanzania. Ya, kwa hiyo imepata bahati ya kuwa jezi ya Ikulu na inawezekana ndio itakuwa jezi yenye bahati zaidi kuliko jezi zote ambazo zimewahi kutokea kwenye klabu ya Yanga au hapa nchini Tanzania. Yeah.
Lakini kwanza uzi umeuonaje na kwa nini huu mweusi? Au unazo zote?
Mimi jezi ninazo zote, ninayo nyeusi, ninayo ya kijani, lakini ninayo ya njano, zote ninazo kwa sababu pale inapotokea tu, yani jezi ni sehemu ya bajeti yangu. Ya jezi ni sehemu ya bajeti yangu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo pale inapotokea jezi sio paka nitafute hela, ni kwenda tu kuchukua jezi, nanunua, maisha mengine yanaendelea. Zote, sio nichukue mbili mara zinazikaisha. Wananchi hawanaga jambo dogo. Unaweza kutangaza jezi leo, unasema nikachukue kesho, nashangaa mzigo umekata. Kwa hiyo ni mapema zaidi, nishapata bidhaa zangu kwa ajili ya msimu mpya kabisa, msimu wenye bahati kubwa, tunaamini hivyo kwa sababu tunakwenda na jezi ambayo ni jezi kubwa, ni jezi ya Ikulu, ni jezi ambayo imepewa heshima kuliko jezi zote ambazo zimewahi kutokea Yanga. Kwa heshima ya jezi hii, na uhakika huu msimu utakwenda kuwa bora zaidi kwetu.
Sawa, nimekuuliza makusudi kwa sababu kuna watu ambao wanasema katika jezi zote kali, yani jezi kali ni hii uliovaa wewe. Wanasema nyingine kidogo hazina ubora kulinganisha na hii nyeusi.
Hapana, sio kweli. Jezi zote ni kali kama ulibahatika kuziona. Mimi nikipiga uzi wa njano, kuna watu wanatamani nisivue. Nikipiga uzi mweusi hapa, kuna watu pia wanatamani nisivue kama unavyoniona. Nikipiga wa kijani ndo kabisa nimeua. Kwa hiyo jezi za Yanga zote ni nzuri. Uzuri wa jezi kwanza quality. Quality yake ni kubwa sana ukiweza kuangalia hii jezi. Yaani ina quality kubwa. Watu wengi wanapenda kuwa na jezi kama hizi, hata wapinzani wetu wengi tu wamenisifia. Nilikutana na Pasi Milioni, nilikutana na Mzalamo, lakini kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Kisugu, pia naye nilikutana naye, Bui Tate, wamesema jezi za Yanga Sheria Ngoi yule ni peponi moja kwa moja.
Wenyewe wamekubali?
Anaye design jezi za Yanga ambaye ni Sheria Ngoi, yule moja kwa moja peponi kwa sababu anawatendea haki. Hayo ni maneno ya Mzalamo, maneno ya Kisugu, maneno ya Pasi Milioni, wameongea kwa mdomo wao, ni wanangu wale. Wameongea, wamethibitisha kwamba Yanga kwenye jezi hawakamatiki, hawashikiki, unstoppable.
Sawa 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 Makame.
Nataka tugusie pia ila la hapo jana. Tumeona utambulisho wa Jonas Gerad Mkude, Nungu Nungu Master.
Yeah, ni utambulisho ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu. Nilikuwa naumiza kichwa kwamba ni timu gani itamsajili Gerard Mkude Jonas Nungunungu, kwa sababu kwa nini nilikuwa naumiza kichwa? Yule ni mchezaji mkomavu. Yule ni mchezaji mwenye thamani zaidi nchini Tanzania kwenye ligi ya ndani, kwa wachezaji wa ndani, kwa sababu ukiangalia ana misimu mingi amecheza kwa mafanikio makubwa. Yanga tumepata mchezaji dume. Huyu kama ni nungunungu sio nungunungu jike, huyu ni nungunungu dume. Kwa nini nakwambia nungunungu dume? Kwa sababu tumesajili mchezaji mwenye rekodi kubwa Afrika. Yanga lengo letu ni kwenda Champions League final na kuchukua kombe la Afrika. Lazima tupate watu ambao wana quality ya Champions League. Tumesajili makocha wenye quality hiyo ya Champions League. Gamondi kaishia nusu, lakini huyu mwingine kafika mpaka finali, huyu
Nasruddin Nabi.
Musa, sio Musa.
Oh, Musa huyu kocha msaidizi.
Ya, huyu Msenegali huyu kocha msaidizi. Tumetoa kipala tukaingiza kipala, tumetoa mvaa kepu tumeleta mvaa kepu vile vile. Si unanielewa eh? Na hakuna Msenegali ambaye hajui mpira. Sisi tumechukua quality ambayo imewahi kufanya makubwa kule kwenye Champions League. Lakini tumeangalia wachezaji kama Mkude, nakwambia ndo mchezaji mwenye rekodi kubwa. Ameingia robo finali mara 4 Afrika. Yaani ana rekodi hiyo ya kuingia mara 4 robo finali michuano ya Afrika. Ndio maana tumemchukua kwa sababu atafanya mpaka pale ambapo huwa anaishia. Alafu kazi nyingine tutamwachia Gamondi. Gamondi ndo atashika kile kibendera naye mpaka pale alipoishia nusu finali. Si unanielewa? Baada ya kufika nusu finali Profesa Gamondi tunamkabidhi kile kijiti huyu Musa huyu. Yeye amewahi kufika finali. Bwana shika hichi kibendera, ongoza wewe. Lakini kwa sasa tunamkabidhi kibendera Jonas Mkude. Wananchi tunachukua kile kibendera, yani wewe ndo msoma ramani Jonas Mkude wa mwaka huu. Msimu uliopita nilisemaga Tuisila ndo atashika ramani. Atakuwa msoma ramani, watu hawakunielewa. Lakini narudia ile kauli msimu huu. Msimu huu ile ramani tunamkabidhi Jonas Mkude Nungunungu. Yeye ndo atakuwa msoma ramani kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ataongoza ile ramani mpaka robo finali. Akishafika robo finali tunachukua ile ramani tunamkabidhi Gamondi. Gamondi atakuwa na ile ramani, atatuongoza mpaka hatua ile ya nusu finali. Baada ya kumaliza pale tunamkabidhi kocha msaidizi. Yeye amewahi kufika finali. Kwa hiyo kama amewahi kufika finali kwa njia hizo Yanga yule finali Champions League.
Alafu uzuri wa kocha msaidizi yeye sio kufundisha hadi kucheza ameshacheza.
Yeah, ndio maana nakwambia tutakabidhi, yani ili ufike klabu bingwa finali lazima upite njia, uwe na watu wa kifinali. Ili ufike nusu finali lazima uwe na watu wa kinusu finali. Ukiangalia kutoka mwanzoni mwa michuano ya klabu bingwa mpaka finali tuna watu wa aina hiyo. Sisi hatua za mtoano wa wachezaji ndo wengi ambao wamecheza. Ama finalist ya wakina Dickson Job wanazijua finali. Kwa hiyo hatuzungumzii shirikisho sasa hivi. Sasa hivi tuko Champions League, ndio? Sisi tutacheza hatua ya makundi mpaka makundi ni Mkude atakuwa na ramani. Yaani kutoka kwenye mtoano mpaka kwenye makundi Mkude atakuwa na kibendera. Tutakwenda naye mpaka robo finali. Tunachukua kile kibendera Mkude mkabidhi Gamondi. Gamondi anachukua kile kibendera. Akishachukua kile kibendera cha kuongozea njia anatupeleka mpaka nusu. Yes, amefika nusu Gamondi profesa. Baada ya kufika nusu tunachukua kibendera kwa Gamondi tunampa ya kocha msaidizi. Yeye ndo anajua mpaka finali anapajua. Kwa hiyo njia yetu sisi imenyooka kimataifa mpaka sasa hivi. Viongozi wa Yanga wameupiga mwingi. Kiukweli katika hali ambayo sio ya kutegemea, wamefanya mambo makubwa kwa kipindi kichache sana.
Hivi unazisikia zile kauli wanasema Mkude bwana mpira wake amekuja kumalizia Yanga, tayari amekwishafikia mwisho mwisho wa mpira. Unazisikia hizi kauli?
Unajua hizi kauli ni za bila shaka watakuwa wanaongea watu ambao wamemkosa Mkude. Watakuwa wanaongea watu watakaokosa huduma ya nungunungu upande wa pili. Unajua kwa nini wanaongea hivyo? Kwa sababu roho zinawauma, kwa sababu wao walikuwa wanajua wakimwacha Mkude, Mkude atakwenda polisi, Dodoma Jiji, lakini haijakuwa vile. Mchezaji mwenye daraja la juu ni Mtanzania mwenye utambulisho wa kigeni. Sio, unanielewa? Sio hapo?
Yaani ukomavu wake inapaswa akacheze Wydad, Al Ahly, Yanga. Kama hivyo Yanga tumechukua mchezaji mkubwa. Kwa hiyo sasa nini maana yake nachotaka kumaanisha ni kwamba Mkude maisha yake akupanga kumalizia Simba. Si ushanielewa? Simba kumwacha mchezaji sio mwisho wa maisha yake ya mpira. Hata wao Simba wamemchukua kocha alioachwa na Azam. Kwani ule ndio ulikuwa mwisho wa yule kocha wa Azam wa magolikipa kufundisha. Kwa hiyo mpira ndio uko hivyo. Nataka niwape mfano mdogo na wakumbushia kwa Mudasiri ya haya basi. Mudasiri alipokuwa Zanzibar hata polisi Tanzania walikuwa hawamtaki. Wanaona kama ni mchezaji ambaye amemaliza mpira. Lakini alipokuja Yanga kawa under 20 leo hii Mudasiri ya haya basi. Ni kijana chini ya umri wa miaka 20 Mudasiri. Ukimwangalia mpira anacheza Yanga. Huyu Mkude ndo atakwenda kuwa na miaka 17 Yanga. Mechi zake tatu tu za kwanza anakwenda kuwa na miaka 17.
Umri unashuka.
Mimi nakwambieni, mimi huwa siongei vitu kwa kubahatisha. Mpira atakaocheza Jonas Mkude na kiwango atakaokionyesha Jonas Mkude Yanga, watu watamshusha umri, atakuwa na miaka 17 kwa sababu anakwenda kucheza mpira mkubwa, alafu anakwenda kucheza kwenye timu anayoipenda kutoka kwenye moyo wake. Miaka yote Mkude ni Yanga Afrika, lakini watu walikuwa wanambania, wanamchafua, wanaongea maneno ambayo sio ya kibinadamu, sio ya kimpira. Mchezaji yuko timamu, unaambia tumpeleke akapime. Jamani, kweli ni vitu vya kudhalilishana, lakini naye anashukuru Mungu amekuja kwenye timu anayoipenda katika maisha yake ya soka, Yanga Afrika. Yule Mkude anakwenda kufanya makubwa.
Sawa sawa. Lakini pia itakuwa vizuri tukigusia hapa, watu walikuwa wanazungumza zungumza sana. Baada ya Clement Nixon Kibabage, alafu akaja Gift Fred. Leo amekuja Jonas Gerad Mkude. Kuna vyuma vingine vipya vinakuja, utavigusia. Lakini tuanzie kwa sababu hatujaongea. Kibabage na Gift Fred ni usajili wa namna gani kwako? Sababu Mkude tushamgusia.
Kwanza kwangu ni usajili ambao ni mkubwa, ndio maana nikasema management nzima ya Yanga, wote wanaohusika katika uongozi wa Yanga kiukweli wanafanya kazi kiuweledi sana. Hawafanyi kazi kwa porojo, hawafanyi kazi kwa kuiga nani kafanya nini, wanafanya kazi kwa mikakati. Kwa nini nasema wanafanya kazi kwa mikakati? Nenda kaangalia zile sajili ambazo mpaka sasa zimetambulishwa. Tuna mchezaji Clement Dickson, si ndio? Nixon Kibabage.
Nixon Clement Kibabage.
Yeah, Kibabage ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini umri wake bado ni mdogo. Na kwa nini amechagua Yanga? Kwa sababu wale vijana ndo wale 2017 walifanya makubwa kwenye timu ya taifa. Nafikiri walienda kucheza nini? World Cup au AFCON?
Yeah, ile ambayo wanacheza kuwania kombe la dunia kipindi kile.
Yeah, walifanya vizuri sana. Katika wale vijana au wale watoto wengi wamenufaika wakiwa Yanga, kupitia Yanga. Unaweza ukaangalia yule, kuna Yohana Mkomola alipita Yanga, lakini leo hii yuko nje Ukraine. Unaweza ukaangalia Dickson Job mpaka sasa hivi ni beki ya nchi, tegemezi ya nchi.
Dickson Job.
Ukimwangalia Kibwana Shomari ni beki tegemezi ya taifa. Ukimwangalia Ramazani Kabwili alipita Yanga, lakini sasa hivi bado ananufaika kupitia jina la Yanga, yuko kupitia Yanga ameenda Rwanda, anacheza soka la kulipwa nchini Rwanda. Ukiangalia kina Maka Edward, wale wote ni vijana ambao walinufaika kupitia Yanga, wamecheza Yanga, ameenda Difail Jadid Morocco, amecheza kule. Ya, kwa hiyo wengi walopita Yanga, wengi wamepata kunufaika. Kwa hiyo hata Nickson Kibabage ana haki ya kunufaika na mpira wa kulipwa, ana haki ya kunufaika kupitia Yanga. Ndio maana yuko pale, wenzake wakina Mzize, wakina Jobu, kina Kibwana wameweza kuvaa medali kubwa kabisa, medali ya CAF ambayo haijawahi kuvaliwa na timu yoyote, CAF Confederation Cup kutoka Tanzania. Hakuna timu ambayo imewahi kuvaa, lakini kwa umri wao na uwezo wao wamefanikiwa kuvaa zile medali. Kwa hiyo usajili wa Clement Kibabage kwanza umekaa kibiashara zaidi, kwa sababu yule ni kijana mdogo na uwezo wake naamini tutamuuza katika mataifa mengine. Sisi kama wananchi tutanufaika kupitia yeye, lakini pia na yeye atanufaika kupitia timu ya wananchi. Ndio usajili ambao nimeuelewa kwa lengo hilo, usajili wa Nickson Kibabage. Lakini ukija kuangalia usajili wa Gift, Yanga tulikuwa tunakosa mtu mkatili, Yanga tulikuwa tunakosa mtu gaidi. Mpaka ikafika kipindi tunakuja kuchezea na watoto, sawa mechi tulikuwa tuitaki ile ya dabi, tunakuja kuchezea mpaka na wakina Kibu.
Unajua Hatukuwa hatuitaki.
Mechi ya dabi nilikuwa muitaki.
Unajua sisi tuko na mipango ya kimataifa, alafu ubingwa tulishaamini tumeshachukua ubingwa, na tulikuwa tunaamini hakuna timu kutoka Tanzania inaweza ikafukuzana na sisi kwenye mbio za ubingwa wa 2021, 2022, 2023.
22 23.
Tulikuwa tunajua hakuna timu. Ndio maana ile mechi tukasema hii mechi iwe kama bonus. Sisi tunacheza tunavyojua sisi, ili mradi tusifungwe au tusiposhinda sawa, ila tusifungwe. Lakini ikatokea tu bahati mbaya katika mawazo yetu.
Mkaingia kwenye mfumo.
Ya tukawa tumepoteza game bila kutaka, kwa kutaka, lakini sio kama tulikuwa tujataka. Tukawa tuna akili yetu iko Nigeria, tukaenda kufanikiwa. Kwa hiyo kutokana na zile dharau za sisi kufungwa mpaka na Kibu, tukasema hapa tumekosa mtu katili. Sasa Kibu ajichanganye. Siku tukutane Simba na Yanga, Fred yuko pale, ajichanganye. Tutambeba siku hiyo.
Sawa, kama tumalizie kwa hili. Kuna ile ilikuwa inasema sana namba 6, kuna mchezaji namba 6 anakuja. Anatosha kuwa Mkude au bado mnamtaka kumuona namba 6?
Unajua mwanangu, ngoja nikwambie. Jezi namba 6 ilivyoanza, mimi nikajua tu labda ni swaga za kawaida ambazo tumezizoea kwenye mpira wa Tanzania, na maneno ya kufurahisha. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kiukweli mpaka mimi mwenyewe naogopa. Kwanza simjui jezi namba 6, ndio kitu cha kwanza. Katika utafiti tetesi zote nilizozifanya, nimekuja kugundua kama simjui. Nilikuwa najua namjua, lakini nimekuja kugundua simjui. Kwa sababu hii imenistua sana Ally Kamwe alivyosema, hakuna msiba ambao umewahi kutokea kwenye soka kama utakaotokea siku Yanga tukimtambulisha jezi namba 6. Sasa unaweza kuona hapo.
Ni mtu aina gani huyo?
Huu msiba umewahi kutupata wananchi kipindi ambacho Bernard Morrison Toto Tundu anatusaliti, alienda upande wa pili. Wananchi ule ulikuwa msiba kweli kweli. Sasa ule msiba kwa ukubwa ule, na msiba ambao Yanga tulimpola Mbuyu Twite, tuliwapola Simba ya poti Mbuyu Twite, akaja Yanga, ulikuwa msiba mkubwa sana kwa wana Simba. Leo hii anakuja kusema hakuna msiba ambao umewahi kutokea kama huu ambao unakuja, akitambulishwa jezi namba 6. Akili yangu ikanituma pale. Sasa hii ndo hapo hapo.
Wapi? Wapi hapo Makame?
Akili yangu ikanituma upande wa pili.
Kwa nani?
Sijajua sasa, ngoja tusubiri. Lakini akili yangu inakuja kama inanikatalia hivi, kama inakuja mawazo yanakuja yanakataa. Kwa hiyo mimi nasema jezi namba 6 atabiriki, na jezi namba 6 inaonekana ndo yule yule.
Yupi huyo? Mgusie kidogo.
Ndo huyo huyo.
Yupi?
Ndo huyo huyo. Watu tunapita naye huyo, na huyo watu tunapita naye huyo.
Angalau basi timu yake ni timu gani labda?
Hivi unadhani mchezaji gani akiondoka katika timu hizi zilizobaki 15 za Tanzania kwenye NBC, kuna timu italia sana? Ushamjua basi. Atakuwa ndo huyo huyo.
Yupi? Bwana huyu ni Makame, shabiki mwanachama lakini pia mpenzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Amemzungumzia mchezaji ambaye akitua Jangwani basi klabu husika ambayo imemkosa mchezaji huyo itapata tabu. Mimi simjui na yeye mwenyewe kagoma kumtaja. Unaweza kutuambia labda kupitia comment ni mchezaji gani huyo ambaye anamaanisha. Lakini Mpenja TV tunazungumza michezo, bado tunaendelea kupiga story na mashabiki, wanachama na wapenzi ambao wanalizungumzia kandanda vizuri ipasavyo, na kwa sababu kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo. Mimi ni mtaalamu Jade Ziza Ali Shentembo, niite Jado. Bruno Kaloela yupo nyuma ya kamera hii kuhakikisha unapata picha angavu za HD. Nikukumbushe pia nguvu kubwa tunapewa na vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa usahihi na kwa bei nafuu. NBC hawa ni wadhamini wa ligi kuu soka nchini Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako kibabe. Unashindaje? Fika kwa wakala yoyote aliye karibu na wewe wa tawi la NBC ujue unashindaje mechi zako kibabe. Mpenja Baba Shop unaweka nywele zako sop sop, ni wadhamini pia kwa Mpenja TV. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Nikushukuru sana, kongole kwa kwamba ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka muda huu, nakupa thank you. Nikutakia utazamaji mwema na vipindi vinaendelea hapa Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.